Nikulipia nyumba nikulishe.
Umenilipia nyumba lini wewe?
Nitakupiga.
Mjinga.
Wewe kwani unadhani uko na nguvu aje?
Tafadhali, wacha vita.
Please, Sally, Sally,
Takugonga.
Wacha vita.
nataka kunisikiza.
Wacha vita.
Umenilipia nyumba lini wewe?
Nimekulipia nyumba, nimekulea ng'ombe.
Sikiza. Bro, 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 tafadhali. Sitaki.
Sali, mimi umenilipia.
Bro, tafadhali, bro, tafadhali. Wacha nikwambie kitu moja. Enda tutaongea baadaye, tafadhali.
Sali.
Enda tutaongea.
Enda uongee.
Bro, enda tutaongea tafadhali.
Unajua nimekuweka sana wewe.
Sitaki vita. Sikiza, sikiza, sikiza.
Nimekuambia kitu ya kwanza, si eti nilifanya hiyo kitu kwa kupenda. Unaona? Sikufanya hicho kitu kwa kupenda.
But your man, you need to have a self control, bro.
Sister yako ndio mwenye makosa. Kwa sababu gani nikwambia sister yako ndio mwenye makosa na sister yako naweza hata sijui ni venye tu nataka tu kumtusi. Sister yako ndio mwenye makosa. Kama alitoka hapa hivi akaenda kalala na daktari, inaonyesha bado yeye haridhiki. Kama alitoka hapa bado ule jamaa wa maziwa mwenye alikuwa anataka maziwa pia nasikia alikuwa anamseduce. Inamaanisha hakuwa anaridhika. Unaona?
Wewe okay, nikuulize swali lingine. Wewe kunasema alitoka paka na ule daktari, wewe una ukweli gani kwa wale daktari?
Kuna ukweli juu kila kitu ilitoka.
Mama, mbona hukuambia brother yako?
Juu kila kitu ilitoka hadi Shadi nani Levin alihack simu yake WhatsApp akapata details zote venye walikuwa wanachat na nani na daktari.
Sikiza basi, mimi ndio naongea, sawa.
Unaona? Simu ilihackiwa kila kipata.
So hiyo kuna evidence. My main question ilikuwa inasema hapo, mbona wewe sasa wewe shemeji ambaye tunamheshimu.
Evidence ipo.
Unajua nyumbani mpaka mamangu mzazi mwenyewe anakujua, sio?
Mimi sijakataa, nilikosa. Hiyo ni makosa nakubali, si ndio? Pia kwa bro nilikosa, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu brother yangu alinisikiza. Unaona? Sally ndiye aliishi kuniseduce, unaona? Mara sijui bro ako mbali, mara nini na nini. Sasa mimi nikashindwa ile uvumilivu. Unaona? Nikajipata like unaona kitu ukikula mara ya kwanza bado utakuwa na hiyo mazoea. Sasa ikawa mazoea. Mazoea venye iliendelea hivyo ndio tulifumaniwa. Unaona? Si ni kitu mimi ningependa ama nilikuwa na nini, hapana. Juu hata venye nilifumaniwa, kweli hapo ndio nilikuja nikarealize nilikuwa nafanya makosa, unaona? Na nikarudi chini na nikaomba msamaha. Lakini after hizi vitu zote mimi nimekubali makosa tulifanyia ujinga yote. But Sally bado hataki kukubali kuwa tulifanya. Bado anasema ati mimi ndio nilimforce.
Mimi hakuna kitu naomba kwa brother yako.
Sawa, bado nina swali.
Wewe unakubali vitu za uongo ndio usaidiwe.
Sawa, sikiza Sally, acha mimi niongee basi. Naomba niongee.
Sasa ya US iliisha, sasa hii utasaidiwa na nini?
Sally, utanisikiza ama utaongea? Bro, mimi kitu na nilikuwa nakuuliza, so in the sum umefanya hii story mpaka imefikia the point. Mimi hata shemeji yangu mwenyewe hajanipigia simu. Unaona? Alinipigia tu simu once, anagombana, sema sijui sister yako amenikosea heshima, amenifanyia nini? Of which saizi maybe nashuku, siko sure, sio? Anaweza kuwa maybe aseme saa juu amefanya hivyo, acha arudi nyumbani. Sisi Sally hatumtaki nyumbani, bro.
Sally sasa hajaoleka kwetu.
Ndio nakuuliza, wewe ndio ulifanya, wewe umemharibia ndoa kitu ya kwanza, sio?
Yeye pia yeye mwenyewe. Mimi sijamharibia ndoa. Kama yeye alikuwa anapenda ndoa yake, kama alikuwa anapenda ndoa yake, hange ni seduce mimi.
Bro,
Hange nitaka kama alikuwa anajua mimi ni brother.
but we, how come so unaingia box, unajua huyu, unajua huyu.
Niliingia mimi ni mwanaume na mwanaume ni kimekini kidhaifu. Mwanaume ni kama ulimi. Ulimi haina mfupa bro.
But mbona hata kama ni mwanaume hufai kufikia at that extent, bro, unalala na bibi ya bro yako, bro.
Unaona? Wewe uoni uona wewe mbona usilaumu kuku na pia ulaumu mwewe?
Sisi ndo maana kuku akitoka kwenda kujianika pale, mimi siwezi mlaumu wewe, sio? Of which wewe ndio una makosa.
Mwewe mbona okay, sikiza, mwewe ana njaa, si ndio? Kuku ametoka kwenda kuzurazura kwa kichaka. Mwewe itakosa kukula hiyo kuku?
Tangu lini basi uko na mwe anakula kifaranga wa familia yake, au tuseme mwe anakula mtoto wa mwenzake?
Nikuulize swali, eh? Nikuulize tu swali.
Yes, niulize.
Wewe mbona jogoo inazalisha vifaranga ilizalisha?
Unasikia sasa mtu
Wah.
Si unaona maswali ambayo anauliza, bro.
unadili naye.
Wewe niambie kama hapo sasa ni wewe, bro, utajibu nini?
So me the thing is like Rämsy siwezi nikamlaumu that much though ako na makosa ana admit.
Yeah.
Unaona? Yeye ali admit kwamba
Admit vitu za uongo asaidiwe.
Sally, you need to keep quiet and listen, please.
Ni apewe tu.
Ule hata akinisaidia ni brother yangu.
Upewe sapa ulishwe kama mwanamke kwa nyumba. Enda uchukue skirt uvae.
Sally, Sally, you need to listen to me.
so hapo ndo wacha nikwambie the reason as to why tunakuanga na hizi vitu mavurugu, it's because ya kurudishana. Huyu anatusi huyu, huyu anatusi huyu. The way unasikia sasa Sally anatusi huyu, na wewe ukiamua kutusi huyu tunakuja commotion. Sawa? Nasikia?
Yeah, kweli.
That's why I'm trying to solve it. Kwa hivi mimi na try ku solve in peace. Sitaki tupigane. Unaona? Lakini sasa ikikuwa hivi na hivi mtu hataki kunyamaza nisikie like asikie mmoja aongee huyu aongee, inaletanga those problems. Sawa?
Hiyo ni kweli.
Uko na swali lingine ungependa kumuuliza?
Ah, mimi kufikia hapo hivyo labda nimuulize sister yangu maswali tena pia yeye. Maana pia ningependa kusikia side yake na nisikie side yao ndio at least tukisolve tuna solve kitu tunaelewa, sio?
Kuja kaa hapa, kuja kaa hapa. Because of due to the microphone so that nawaelewa nyote.
Yeah.
Sally, tafadhali acha nikwambie. But then I always take her as my sister.
Yeah.
Hata ingawa ananionyeshanga madharau na anifanyia vitu mbaya. Sawa?
Anajua cha ananifanyianga, madhara yote amenifanyia najua, but mimi si keep in heart.
Kweli.
Huwa naachilia na try kusolve, nimsaidie because najua maybe kunaweza kuwa a problem mahali na tusaidiane. Sawa? Sally, it's your time, elezea brother yako hapa pia yeye asikie pia yeye ni vipi. Mwambie. So umesema vitu zote za Rämsy anasema ni uongo. So it's a high time pia wewe elezea your part.
Okay, unaona bro, ilikuwa hivi. Nilikuwa nimeita Rämsy akuje kunitengenezea sink. Amekuja, ameenda kitchen. Mi nimetoka nimeenda zangu bafu. Kutoka bafu napata Rämsy ashatoa manguo. Ako na hadi towel.
Really?
Yeah. And it was not the first time because niliproduce hata nini video yenye ilikuwa inaonyesha venye alikuwa anakuja anaanza kunisumbua. Then nilikuwa nimeambia hata bibi yake, unaona? So si ati ni kitu ilikuwa imejificha. Nilikuwa nimeambia bibi yake nikamwambia ongelesha nani? Rämsy. So that time alikuja kutengeneza sink, nimetoka nimeenda bafu, yeye amerudi ametoa manguo ako kwa room yangu. Then at the moment tukiendelea kusumbuana hapo, ndio nao akina Levyne wakaingia. Unaona? So the story started from there.
So hata kuhuyu akina Levyne wakiingia, there's nothing ime happen, sio?
Aunge hata unaona, acha nikwambie kitu ya kwanza, kama tunge nini, tungekuwa tulikuwa in peace, nyumba hukuwa in silence, unaona, ningesikia hata watu wakiingia, unaona, lakini juu tulikuwa tunaendelea kuargue, hakuna mtu angesikia watu wakiingia kwa nyumba.
Sawa, nakuelewa.
Ona hata ngoja mimi naomba tu muulize swali.
Subiri basi utapata muda wako wa kuongea. Ningependa kumuuliza swali moja tu.
Anataka tu before tuendelee.
Okay.
Nataka umuulize tu mimba yenye alitoa yangu. Nilipuliza hivi na mdomo.
Sawa, tutafikia hapo.
Wewe hata huenda huyo mtoto si wako wenye umezalisha bibi yako, unaweza zalisha wewe.
Tutafikia hapo.
Sawa Sally. I think tunafaa kuagree, hatufai kubishana tena. Tumebishana ya kutosha. Swali nilikuwa nakuuliza ni mara ngapi shemeji yako amekuja katika nyumba yako?
Hizo mara za akikuja akinisumbua sumbua.
Yeah.
Si mob sana. Though nilikuwa nimeambia bibi yake, ya akasema alimuongelesha, lakini nani aliongeleshwa?
Sally, I have a question.
Shetani.
Sally, I have a question for you. Umesema kwamba the moment tuliingia hamungesikia because you are arguing, si ndio?
Yeah.
Sisi wetu tulikuwa tunakuja, hatukuwa na masikio tujue like there's an argument inaendelea.
Jamaa na mic, kwani mic hukuchukua?
Okay, unaona nyinyi hamkuwa mna expect anything.
Ndio hiyo, ndio sasa.
Unaona nyinyi hamkuwa mna expect anything. Mpate ati kuna watu ndani. So akili zenyu hazikukuwa hapo. Lakini kama sisi tulikuwa tumetulia tuko kwa bed.
Sasa mlikuwa mmetulia. Unaona unasema
Okay, sikia, kama tulikuwa tumetulia tuko kwa bed. Levyne ungesikia watu tu wakiingia kwa nyumba. Juu kama tulikuwa na towel ni kumaanisha hakuna kitu tulikuwa tunafanya obvious. Kama tungekuwa tulikuwa tunafanya kitu tungekuwa tuna manguo.
Okay, mi bado nina swali kwako Sally.
Yes.
Hii ripoti ushaipigia, maybe ushaipigia mume wako in that alikuwa nje ukamwambia kuwa brother yake anakusumbua?
Sasa sikuwa nataka kumwambia because atakuwa more insecure. So nilikuwa namgoja akisharudi ndio nimwambie the whole story.
Sally jamani.
Bro, hii story ukisikiza, eh? Inaada kusema tu mimi sitaki kweli like, bro, acha kusema tu kweli. Wewe unaona niko hapa hivi. Naegemea upande wote.
Ah, wewe nimeona uko fair kabisa ila yeah.
Si niko fair? Unajua kuna kitu
Akofea juu uko hapa.
Yeah, nimesikia singeanza kuongea.
for now unasikia niko like naegemea upande wote.
Amna kabisa.
So me the question is, na nitazidi kukaa kwa hiyo question. Umesema kwamba haukusikia tukikuja because you are arguing. Sisi tulikuwa tunakuja, sisi tulikuwa viziwi like hatungesikia like there's an argument inaendelea.
Nyinyi mlikuwa mna concentrate na kitu yenye ilikuwa imewaleta, unaona? Like si ati tulikuwa tunapiga duru ama tulikuwa tunapigana, unaona? Nile za wewe usinishike, wewe toka hapa enda hivyo.
Kwani mlikuwa mna acha niulize, kwani mlikuwa mna argue ya hii, wacha kunishika. Bro.
Haya, Levyne, hebu nikuulize. Hii tuongee tu kweli. Kwani kama ni kuagi, tulikuwa tunaagi tukiwa juu ya kitanda.
Kwani mimi nilikuwa nimepanda juu ya kitanda ni
Kumbuka lakini amemwambia huyu ana mazoea kutoka, anakutoka huko anaenda anapita mpaka bedroom ya huyu, sio?
Huyu ndiye alikuwa ananiita, huyu ndiye alikuwa ananiita, ananipigia simu anasema kuja, unaona?
wewe ulikuwa unaitwa na nani?
Muulize mimi kama bro sister yako hajai nipea. Muulize tuliuliza mbona tati yenye iko kwa mapaja yake nilijulia wapi akana tati.
Nikitoa hiyo mapaja
Cheki, acha nikwambie,
Sila.
utaipata ikiwa na tatu.
sikiza, sikiza tafadhali.
Yeah.
This huyu ni brother yako hapa. Mpeni heshima tu. Sawa? Unajua kuna vitu zingine mnafaa kuangalia like huyu ni brother yako hapa, eh?
Shangaa sana bro.
Unasikia?
It's not even a brother, he's part of me.
Yeah. He is your twin brother, but mimi kitu ilinibore ni moja. Wacha nikwambie kitu, sitaki useme na kuegemea Sally. Ulisemanga hauna a brother or a sister.
Yeah, sina, lakini I have a twin brother. He's part of me.
Si bado ni brother?
He's part of me, he's not my brother. Okay?
Huku ni mgorogoro tu hata kuzaliwa huku.
Sawa bro, sawa bro.
Unajua alikutoa wapi?
Usimtusi zizi yangu. Mmoja hiyo ndio heshima tulikuwa tunaongelea hapa.
Bana mimi nakupea heshima lakini bro huyu sister yako bana.
Anaongea
Unajua sister yako alikuwa aniharibia maisha na bro kwa bro.
but heshima haiwezi kuwa hiyo ati anaongea unaongea unamtusi, unaona?
Sasa maisha ya kusaidiwa surely. Si you go and hustle like a man.
Hivyo hatuwezi elewana bro.
Woi.
Sasa wewe unasikia vitu yenye ananiambia.
Ama Levyne aje.
Wewe unasikia
Hatuwezi elewana kama huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu
Kama huyo anaongea wanatusiana, wanatusiana.
wewe unasikia vitu yenye anaongea.
anamrudishia matusi. Unaona hiyo?
Wewe unasikia vitu yenye anaongea.
Obuti ilikuwa pati tamu yake ya kuongea, sio? Wewe umeongea hapa tukakusikiza.
Hapana, wewe kama wewe ni sister yako, hizi vitu gani ulikuwa unatembea naye kama amevaa?
Kwani inakuhusu nini? My dress my choice.
Ya nyenye nyenye.
Wewe umepewa, mbona umepewa manguo za kuvaa?
Levyne, hapa tukisolve chochote kweli?
Sawa, nimepewa lakini ni za heshima.
Hmm?
Hapa
Za heshima
Oh yeah, we
tuna solve chochote
juu ni kubwa
are
kweli?
za mwenyewe.
solving, but we need to calm down.
Ah,
Sawa? So ushapata some sense, ushapatiwa ka sense of kanini, like umepata kan idea on what happened, si ndio?
Yeah, nishaelewa nini. Yeah.
Unajua kuliko kuangalia huko, at least umekuja live na ukasikiza. Unaambiwa na watching, but ungependa sana ukuja hapa usikize cha kinaendelea.
Nione. Yani sasa mimi nataka nikuulize swali. Huyu Sally umesema mi acha niweke sawa sawa. Alikuwa mwenda azimu. Ni kurogwa, alikuwa amerogwa ama alizaliwa akiwa na huo mwenda azimu?
nilikuwa nimerogwa na watu wengi.
Sally, ni wewe umeuliza swali ama ni mimi nafaa kujibu? I think you need
Anakuuliza maswali ya aina gani? Wewe ndio ulikuwa umerogwa. Ni mimi nilikuwa nimerogwa, acha nimjibu.
Huyu sister yako ni kama amemwaga tu maji moto kwa mdomo. Yaani prrrr.
Eh,
Sally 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 Sally. Yaani sijui uko aje.
wewe uko aje?
Wewe uko aje? Wewe unajiona venye unakaa?
Wewe unajiona. Ona manywele zako venye zinakaa na maguo kubwa kubwa kama za kupewa.
Sawa, hizi ni nywele zangu hizi, mimi nimetaka zikae hivi. Wewe unaona venye sura yako inakaa ni kama umepigishwa hiyo pamoja ikaenda pamoja.
Sasa wewe unaweza ongelea sura yangu, ona venye uko mweusi, hata watu wanakuangalia wanakujua juu ya hiyo t-shirt ya wenyewe umevaa ya
I think tunafaa kuwa na order. Tunafaa kuwa na order. Levyne, tunafaa
Ni ya
white.
So
kuwa na order.
wenyewe sawa, si ni sawa?
guys, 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 show
Hivi kwa hivi hatutaelewana.
Hakuna mtu hata anaweza muona hapa, hata sijui kamera kama inamuona, giza tu, alafu anaweza ona sura ya watu.
some respect. Sikiza, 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 sikiza.
Eh,
Show some respect.
Wewe unaona kama na brother yangu sijui alikuwa ameona nini kwa hii dunia
Sawa?
we brother yako, bibi yako amechukuliwa na beshi
maisha.
Bro, tulie, waongee.
yako na unaona brother yako, surely.
Wanafeel kuongea, acha waongee, acha waongee.
Acha tupatie muda labda.
Eh, acha waongee, ongeeni.
Unaona brother yako na bibi yako hata panti ambao brother yako, bibi yako anasema mbele ya kamera hapa.
Ona, usitaki kuleta mambo ya matusi.
Wewe kwenda huko, ni nini unaweza ambia mtu wewe?
Usitaki kuleta mambo ya matusi.
Nikulipia nyumba nikulishe.
Umenilipia nyumba lini wewe?
Kwenda nitakupiga.
Mjinga.
Wewe kwani unadhani uko na nguvu aje?
Tafadhali, wacha vita.
Please, Sally, unafaa
Takugonga.
Wacha vita, wacha vita.
kunisikiza.
Umenilipia nyumba lini wewe?
Naweza nimekulipia nyumba, nimekulea ng'ombe.
Sikiza. Sawa, elewa.
Bro, bro, tafadhali, sitaki vita.
Sally, mimi umenilisha?
Hiyo bora
Tuelewane,
Ah, mimi umenilisha?
unaona uko nayo kubwa, mimi ndo nimelea.
tuelewane bro.
Umenilisha mimi?
Kwenda huko.
Tuelewane bro, please.
Nisikize. Sikiza, sikiza, sitaki vita.
Umenilea mimi?
Nimekulea,
Sikiza.
Brother yangu ndiye amekulea ama wewe ndio umenilea?
Sikiza.
nimekulea ng'ombe hii.
Nisikize.
Brother yako alikuwa Kenya.
Sikiza, sikiza basi wewe.
Brother yako alikuwa Kenya.
Wewe usikiza. Sikiza, sikiza kwanza.
Sally, you need to calm down.
Hebu niache.
You need to calm down, Sally. Nisikize, sikiza hapa.
Sikiza.
You need to calm down.
Nisikiza nini tu?
Unafaa kunisikiza.
Sawa.
Brother yako alikuwa Kenya.
Sawa, tulia.
Unafaa kunisikiza Sally.
Tulieni, tulieni bro. Tulia.
Nikulee sasa
Sawa.
Sally, unafaa kunisikiza.
unaona uko na kifua sasa.
Sawa, sikiza.
Nikulee na bibi yako.
Umenilea mimi, si ndio?
Wewe ni mwanaume bro, keti chini tuongee.
Sana.
Sawa. Kaa chini.
Shenzi, hata una adabu.
Keti chini tuongee, wewe ni mwanaume.
Twende utafute kazi ufanye.
Sally, you need to calm down, Sally.
Sawa.
You need to calm down.
Sally, umenilea mimi?
Nimekulea.
Sally, huwezi nisikiza mimi.
Umenilea mimi? Brother yangu ama wewe ndio umenilea?
Wewe nimekulea.
Brother yangu akulee wewe unilee, si ndio?
Ambia huyu akae chini.
Bro, tafadhali kaa chini.
Ambia akae chini. Bro, please kaa chini.
Kaa chini.
Kaa chini tuongee. Wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume.
Ama kama na feel kuongea kama umesimama, that's not a good thing. Bro, kuja hapa. Sitaki vita.
Hebu kaa chini.
Sitaki vita.
Please, Sally, sit down, sit down, please.
Sitaki brother. Sawa. Tafadhali, please, please bro.
Kuja hapa Sally.
Sawa.
Acha tumalize hii story tutoke hapa tukiwa na peace.
Tafadhali tumalize kaa tumeenda. Sawa. Sitaki, sitaki, sitaki vita.
Ah, hii umbwa iongee vitu zinajua.
Sawa. Ah ah, wacha nikwambie.
Umbwa.
Wewe ni umbwa ulikuwa umewekwa na brother yangu.
Nimekulea unaniita umbwa.
Wewe ni umbwa.
Sikiza.
Yaani unaona kikombe cha hoteli, yaani ATM machine.
Sikiza.
Kikumpesha hoteli.
Umbwa wewe.
Sasa nikulee hata bora iko kubwa.
Merimela mzima wewe.
Sikizane bro.
Usinishike hata nimgonge.
Mtaumizana, mtaumizana tafadhali.
Shenzi.
Mtaumizana. Sawa.
Bro, Sally mambo gani haya tena jamani?
Mtaumizana tafadhali. Sawa.
Sally, keti.
Sasa umepata nguvu tu kidogo juu ya chakula nimekupea, alafu sasa unaweza kuja kunipiga.
Sawa.
Hata
Kwani vile watu wanakaa huku?
Tafadhali. Bro, bro, bro.
Levyne, niache tu ni deal na huyu mwanamke.
Sali, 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 bro.
Sikiza, sikiza.
Wewe.
karibia.
Tulie. Sally, tunapenda drama hivi.
Tafadhali bro. Bro, bro, pigana si solution. Sawa. Pigana si solution tafadhali. Sawa.
Nitakupea
Wewe ni mwanaume basi unafaa kusikiza. Wewe ni mwanamke
alama yenye utakuwa
Na
sawa.
unaona wanaume unaniargue.
wewe kutoa hiyo kitu yako.
Cheki, cheki, nisikize bro.
Sawa?
Tafadhali, sitaki vita. Sawa? Sitaki vita. Tafadhali, please.
Sasa hata siwezi ongea na hawa watu, acha tuishi.
Please. Please. Please.
Lakini wewe
Bro, acha ni Sally, sikiza kwanza before uende. Before uende. Acha nikwambie, this is your brother here. We are here to solve. Give me 5 minutes.
sasa ni venye tu ako hapa.
Tukae chini tuongee, tumalize tukiwa sawa.
Ni venye tu ako hapa.
Sawa? Bro, ongea naye akae chini. Bro, tafadhali nipe tu 5 minutes. Tuongee tuende.
Sasa hii malaya inaniambia nini?
Sawa?
Sasa malaya inakwambia nini na nimekulea na wewe malaya.
Ongea, ongea, kuna kitu nataka kuongea. Sija finalize the thing nataka kuongea.
Wewe ni mwanaume. Wewe
Sawa?
Shenzi.
ni mwanaume bro.
Wewe mnaona vitu zenye anaongea hapa
Tulia tu bro.
Yes, naelewa wewe ni mwanamke, ujue hivyo.
zina make sense.
Sio. Wewe ni
Hata
Sawa.
mwanamke.
Nimekulea wewe umelelea
kama
So the thing.
nani?
I think unafaa kuelewa.
Umeshindwa na bibi
sifai kuargue
Sikiza,
yako.
na wewe.
sikiza.
Wacha nikae chini.
Hebu kaa
Sawa, kaa chini. Sitaki vita. Kaa chini basi, kaa chini. Bro, kaa chini. Sally, kaa chini, kaa chini. Msikaribiane tafadhali, kaa chini.
Hebu wewe
Kaa hapo chini bro. Tafadhali. Dakika tu kidogo. Sawa?
Dakika 5 niwaongeleshe nimalize. Kama mtaendelea na hizo nini zenu na magraji zenu mtaendelea. Sawa?
Lakini unafaa kutazama.
Na
Wa?
Hivi haisaidii.
Sawa, watu watapigana hadi leo. Nataka kusikia cha wanaambiwa. Eh? Wacha niwaambie.
So Brian ndio maisha ambayo watu wanakaa huku si.
Hiyo sasa ndio umeona. Umeona?
Nani anaanzia vurugu?
Unaona prediction. Alikuwa mpredict, si ndio? Alikuwa mpredict la vita.
Sali, mbona uko hivyo lakini?
Eh?
niko aje sasa?
Hmm?
Umeanza kumtetea pia wewe.
Simtetei, lakini wewe unaona mambo ambayo unafanya yako sawa kweli?
Sasa nimefanya nini? Nigoje anipige? Tampiga alafu nimtoe kitu mimi ndo nimelea.
Sali, unafaa kuwa na heshima Sali.
Mshenzi nimesomesha alafu anaweza ongea.
Nimekuja hapa mimi brother yako afaa kunisikiza. Unasikia?
Huyu mtu nimelipia rent.
Au mna shida hiyo?
Nimefanya shopping mara kadhaa.
Zilikuwa pesa ya brother yangu, zilikuwa pesa ya brother yangu.
Pesa ya brother yako, how do you know? Mshenzi, unajuaje kama sio mtu wa maziwa alikuwa analeta pesa na alafu
Ah, by the way ni malaya, hata nilikuwa nimesahau pesa ulikuwa unapewa na wanaume huko nje.
na kulea mshenzi na bibi yako na mtoto.
Ama kweli wewe ni Merimela.
So the thing I'm trying to say, unasikiza? Mbona tukaruhusu tukuje kwa interview?
Wewe umesikia saizi anasema aje? Unataka kujua sister yako ako na makosa. Amesema hata anajuaje pesa alikuwa ananipea kama ni za brother yangu kama za mtu wa maziwa.
Si umeshasema mimi ni malaya?
Umesikia mwenyewe Levyne?
Wewe ndio umesema hivyo.
Eh?
So ulikuwa una expect nini? Nianze kukubembeleza?
So iko hivi.
Malaya bila number plate.
Malaya bila number plate. Wewe ni nani ama ni kitu tu? Hata wewe unaweza itwa mwanaume na nani?
I think Levyne ama tusi ameanza kujiita hapa hivi.
Matusi na mimi nimezoea matusi. Unasikia wanatusiana hivyo?
Nani anaweza kuita mwanaume?
Unasikia wanatusiana hivyo?
Alafu mmoja kitu kinanishangaza ni eti mwanaume pia ana behave na ile tabia ako kama mwanamke anatusia na matusi pia, unaona hadi nashangaza pia.
Eh? Hmm?
Wewe una kazi zako anafanya vitu za maana, si ndio?
So hivyo lakini unafaa kumuelewa ni mwanamke.
Hizi ni malaya tu bila makeup.
Ni mwanamke, mwanamke obviously anaongea.
Eh, ni malaya bila makeup. Wewe ni mwanaume kweli? Ni nini tunaweza proof wewe ni mwanaume? Unalelewa kwa hata wewe uko hata wewe labda ni gay, mtu ashakuweka kwa nyumba na kudinya.
Mwanaume ningekuwa na kudinya, si ndio? Kama zingekuwa mwanaume ningekuwa na kudinya. Nilikuwa na ama nilikuwa na brother yako matako.
Juu hakuna kitu. Siongelea brother yako uko na hii.
Sali, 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 Sali. Sali.
Wewe usijaribu kuongelea
Cheki, cheki,
Sali, please.
brother yangu.
cheki, sitaki vita. Sali, Sali,
Unadhani ana
Bro,
Sali,
beg kama wewe?
hapa hivi nasingi heshima
Sali, Sali,
Unadhani ana
inaharibika bro.
Sali.
beg kama wewe?
Heshima inaharibika tafadhali.
Bro, hapa hivi heshima inaharibika.
Sawa?
Sawa. Mbona pia mimi ndio kwa hiyo mix na
Unadhani brother yangu ana beg kama wewe?
Cheki bro, cheki. Wacha cheki, cheki.
Sali wewe.
bro, unafaa kusikiza basi.
Sikiza.
Sali. Sali, Sali, calm down please.
Tafadhali.
Asikuingiza kwa mix
Sawa,
So
mshenzi.
nimeelewa. Hiyo ni siri wanaume tuziongee tu kando sawa.
bro, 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 tafadhali.
Please.
Wewe solve na hao watu.
Wacha nikwambie kitu moja bro. This is not
Nikikaa tu hapa tutakosana na Sali bure tu. Hebu solve tu na hao watu, mimi hata sioni maana niko hapa.
yeah?
Hata kwanza umeniita hapa pia wewe na watu hujaita.
Mshenzi, anaongelea nini sasa?
Mbona ungeniita ni solve kama brother yangu pia ako hapa. Ukitaka tuongee na Sali hii malaya.
Cheki, cheki, cheki.
Bavu.
Bro,
Tafadhali.
Sali,
Tunapigana. Ai, mnaniumiza jamani.
bro.
Tunapigana tafadhali. Wacha ai ai ai.
Takuja kichwa.
Ai ai, mmeniumiza jamani.
Wewe enda tu ukadinywe matako.
Bro, bro tafadhali, bro tafadhali.
Mbona sasa lakini
Wacha nikwambie kitu moja. Enda tutaongea baadaye tafadhali.
Sali.
Enda tutaongea.
Enda huko gay.
Bro, enda tutaongea tafadhali.
Unajua nimekuweka sana wewe.
Sitaki vita. Sikiza, sikiza, sikiza tafadhali.
Huko kwa nyumba.
Enda tutaongea. Mmeniumiza, mmeniumiza tafadhali. Enda tutaongea.
Sasa mtu hawezi kufanyia hata kazi.
Yeah. Bro, sasa huko nakuanga hivi.
bro, kama hii ndio maisha ambayo naishi, mimi nashangaa sijui nifanye aje.
Sally, what you are doing is not good. Siwezi kudanganya.
Ni mimi sasa ningoja akinitusi.
Sitakuwa your side. Wacha nikudanganye kitu moja.
Hapana, mimi sitangoja na yeye anitusi. Na hawezi ingiza brother yangu kwa nini?
I want to be on your side. Ah ah.
Lakini bro,
Anaongelea brother yangu.
Bro.
kusema tu kweli bro, kusema tu kweli na si ati nini.
Sasa hiyo ni nini ameongea mbele ya kamera surely?
Mimi sijapenda venye mwanaume anabehave kabisa.
Anaambia brother yangu nini? Alafu unasema wewe unaweza vumilia kitu kama hiyo?
Pia wewe unaongea maneno mabaya. Sally, wacha nikwambie Sally.
Ni kazi gani anafanya?
Sally, let me tell you one thing.
Yeye anafanya kazi gani?
Sawa, Sally.
Yeye si amekaa tu kwa nyumba lewe, aletewe kama bibi.
Sally, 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 let me tell you one thing. Unaona ungekuja hapa unyamaze.
Wanawake wako nje wanajiasolia, yeye ako hapo ni mwanaume anangoja
Sawa Sali basi.
Sawa, ongea, ongea umalize, ukimaliza uniambie.
apewe pesa.
Ukimaliza kuongea uniambie.
Ah, yeye akiingilia brother yangu nayo hapo tunakosana naye vibaya sana. Na hata sijamtusi.
Ukimaliza kuongea uniambie. Ukimaliza kuongea uniambie.
Mwambie akuje tena.
Bro.
Yes bro.
Unaona maneno yako aje?
Mimi hata sasa nimeshindwa, sijui nitafanya. Hata sijui mimi mwenyewe nimeshindwa
Unaona hapa hivi mpigana mjana nipiga mkono.
Sasa unaona nilikwambia ukikuja, unaona umeitwa nini sasa?
ona mimi bro, mimi mwenyewe nimeshindwa hata nikitoka hapa nyumbani naenda kuwaelezea nini sasa. Kiuhakika tu niambie nitasema nini nyumbani. Kama haya ndio maneno mimi mwenyewe nimekuja kutengeleza amani alafu napata watu wanaanza kupigana hivi.
Tena kusema umetusiwa.
Sasa matusi matusi kila mara.
Hmm?
Sasa I think unafaa kuja nyumbani tuite mwanaume wako akuje tuongee, sawa? Kama kweli unanisikiza.
Mwanaume wake yupi? Mwanaume wake yupi? Shedi ama yupi?
Ana mwanamke ambaye walifunga ndoa, obviously ni sheria.
Eh.
Yeah. Wakuje tuongee tuone hizi story tutasolve.
Sally, unampenda Shedi bado?
Sasa kama hivi ndio story.
Hapana.
What?
Nataka hata divorce.
Nataka divorce. Na mtoto? Mtoto amepatikana by the way.
Si hapa na yeye.
Nani ako naye?
Nishatia kwa naye.
Shedi ako na mtoto? How sure are you?
I'm very sure. Alimchukua ndo akakuja kwako kuku blackmail and you don't know.
So umekaa bila mtoto wako kwa muda mrefu.
Sasa si nisha report.
Umepigana I don't like this. Bro, si nimekuambia like, eh? Ukiangalia tu bro. Nimeegemea upande wote.
I haven't.
Ah, wewe umekuwa fair. Yaani respect imetokea tu kati ya huyu na ule mwingine.
Nimekuwa fair. Sitakangi itokeange vita.
Kweli kweli.
But huyu sister yake amekuja akasema eti hapa sasa ngoja drama. Meaning ni kitu ulikuwa umeplan.
Inakuanga hivyo obvious.
Lakini drama hata mwenyewe bro limetoka, siwezi sema sitangu mbaya.
Eh?
Maanake ule mwanaume ana heshima kabisa bro.
Hmm?
Wewe utaambiwa aje aambie sasa ataambia aje brother yangu hivyo nikiwa.
Mwanaume mwenye ako na akili hafai kubishana na mwanamke. Huyu mwanamke. Alafu unajua maneno ambayo yeye pia mwenyewe anaongea eti na sijui nafanywa nini.
So iko hivi. So sitaki kujudge.
Hana heshima bro.
So iko hivi, wacha nimalizie show hapa. Let's plan next time. I look for the shade in one condition. I got drama. Go and talk to your sister.
Lakini asikuje hapa aseme ati aanze
Mwambie akikuja hapa sitaki drama.
I will.
Sawa?
kuambia brother yangu eti anamdinya matako.
Sawa bro?
Hiyo waambie pia wao wakomeshe, wakate.
Sawa Sally, tutaongea maneno tutasoma.
Sawa. So guys, wacha nimalizie this interview hapa. I feel like let's meet on the next episode. Thank you.